Basi ndio hivyo ndugu yangu. Umenichezeshea sana. Piga sana ngumi za kifua, mateke. Yule mjomba kaja na wenzake. Baada ya kunipiga sana anaambiaje wale washikaji zake, wa kama vipi? Nyinyi lipeni hapo, kama kuna kitu kizuri mnachokiona nyinyi kichukueni, kwa sababu hela kuwalipa mimi sina. Wakachukua cheni, wakachukua zile bracelet zile. Wale wameniachia heleni tu hizi hapa hawajaziona. Lakini kila kitu wamechukua.
Pole sana mshikaji wangu, pole mno. Ila ili jambo bwana sio kuchukulia masiara tena. Usiku wa kuamkia leo nimemuota na mwasi. Nimemuota akiniambia kwamba ili matatizo haya yaishe na tusiendelee kuteseka, ni lazima tuseme ukweli kwamba sisi au wewe ndio uliyemuua na mwasi. Yaani aidha tuende kwenye familia yao au polisi tukatoe taarifa hizo, la sivyo matatizo yatakuwa makubwa zaidi hapa.
Uchi bwana. Yaani wewe unaona jambo rahisi sana hilo. Kwenda kwenye sijui vyombo vya sheria au kwenda kwa familia yake kusema eti oh, bwana si ndo tumempoteza mtoto wao, tumeua mtoto wao. Hivyo uone kama tunajikamatisha wenyewe sasa kwenye mikono ya sheria hapo tunafungwa sisi tu tena sisi tukienda kufanya kitu kama hiko.
Sasa wewe ni yapi mawazo yako? Kwa sababu kama tulipofika mimi nadhani mbinu tushaishiwa, matatizo yamezidi kuwa makubwa na tumeshapewa njia rahisi kabisa ili matatizo yetu yawe yamekwisha, tufanye jambo hilo. Sasa kama tujafanya hivyo nadhani nini kitaendelea?
Bwana mimi siishiwi mawazo, mzako mimi nina wazo hapa. Wazo langu bwana. Mimi naona narudi Morogoro tu nyumbani basi ili niepukane na mazonge mazonge ya mtaani. Nirudi Morogoro.
Yaani kwa hiyo umekaa umeona ndo mawazo yani. Wewe unakwenda Morogoro.
Mara mia.
Kwa hiyo mimi niseme sasa na mimi sasa matatizo yaishe nikimbilie Tabora, si ndio? Kwa hiyo matatizo hayakimbiwi rafiki yangu, huwezi kukimbia matatizo. Alafu hii nisikumbuka maana serikali ikiamua kupata kokote duniani na kupata mkono wa sheria ukimbiliki mzee. Kikubwa ni kukaa chini na kujua tunamalizaje matatizo, sio kukimbia. Kwani watu wangapi? Mbona kuna watu wengi wameua watu hata 100, hata watu 20 watu wameua watu. Kuna watu wamefanya matukio ya kutisha, kusimulia mwenyewe unabaki unatoa macho. Lakini anaishi yuko vizuri duniani hapa hapa. Swala ni kukaa chini kujua tunalifanyaje hili jambo liweze kuisha. Sio kukimbia. Utakimbia matatizo. Kikubwa hapa tujue tunafanya nini. Tukae na watu, tutafute washauri, watushauri na mimi tutapata watu ambao watatusaidia.
Sasa wewe, yani wewe bwana mawazo yako sometimes yanakuwa miausho kweli ndugu yangu. Wewe tutafute watu eti tuanze kuambia sio habari zetu. Hawa watu wao si ndio wataenda yaani watazidi kutuchomea hao, watatupoteza hao kuchishi.
Wewe sikia, unajua ukiwa kwenye mkondo wa dhambi au wa shetani, watu wanakuja kuja kwako wote wanakuwa wa shetani shetani. Wewe usiogope kwamba tunavyoweza kusema kwamba watu watatuambia kwamba tumesema, watu watatoa taarifa, hakuna. Unajua ukiwa unafanya madhambi au kwenye tukio baya, marafiki zako wengi wanakuwa ni wale ambao wana matatizo matatizo kama ya kwetu. Kwa hiyo tutafute watu ambao tunajua watatusaidia, ambao watatupa ushauri mzuri, tutajua njia ya kutatua tatizo hili.
Bwana wewe tufanye basi cha kufanya. Mimi yali bwana mimi nimechoka bwana. Kama hutaki mimi nirudi nyumbani sawa.
Sawa.
Tutafute suluhisho hapo. Mimi nishachoka mimi.
Hayo tutajua cha kufanya. Lakini jambo kwa kweli bwana, jambo zito sana.
Oa sister. Hem, njoo na maji kwanza, ilijua sio mchezo hisi.
Umeanza na wewe na mikelele yako.
Si unajua tena chupa hii hapa nimeamka na chai sielewi.
Haya.
Sasa. Bwana sister. Mimi bwana nimekuja. Hapa nimekuja tufanye ile jambo lako wewe ulilopanga ile. Maana mimi nilipotoka huko majibu sijapata. Huyo jamani niliyemshirikisha nitegemea atanipa majibu ya kutosheleza. Nimekwama.
Hapa inabidi tutoke mguu mimi na wewe twende polisi. Jambo lishakuwa zito.
Sikiliza nikwambie, hili wazo sio la polisi wala sio la nini. Hili swala la kishirikina. Na Mwasi amepotea kishirikina.
Tena.
Uwezi amini, amenitokea hivi na nimemuona kwa macho yangu. Afu akapotea.
Mambo haya ndio mimi sipendi kushirikisha watoto wa kike. Yaani mwanzo ulikuwa na plani nzuri, mimi nilikuwa na plani nzuri. Hapo mwisho wa siku utaniambia tena twende kwa waganga.
Najua huwezi kuamini. Sasa ni hivi, inabidi tutafute mbadala wake. Kama ni kwa mganga, sijui ni kanisani, sijui ni msikitini, lazima na Mwasi wangu arudi. Na nikimjua aliyefanya hivi, ama zake ama zangu. Nakwambia hivi, lazima tuhangaike. Hakuna habari za polisi tena, habari za nini? Haya ni masuala mengine kabisa. Huu ni ushirikina mdogo wangu. Huu ni ushirikina.
Sikia nikwambie sister, au sio bwana? Mimi nisikufiche. Mimi mambo ya kishirikina siyaamini. Wewe kama unaamini fresh, ila mimi siamini. Mimi naishi kwa sababu kutwa za Mwenyezi Mungu, naishi kesho baraka kama zote. Naamka sidaiwi, pumzi bure, au mambo ya kishirikina hayo ya kwenu nyinyi. Ukitaka twende polisi nishtue. Ukitaka kufanya taratibu mwingine nishtue. Mambo ya kushirikina hayo mimi sielewi.
Kwa hiyo niacha mwenyewe, si ndio?
Hilo utajua mwenyewe bwana sisteri. Kwanza asante kwa maji, mimi napita hivi.
Unajua hili jambo mimi linanipa mawazo sana. Nalifikiria kwa kina sana. Lakini kama majibu siyapati ya kutosha. Hivi wewe una uhakika kama kweli Namwasi alikufa au?
Bwana wewe, Namwasi alikufa kabisa, mimi nakwambia hivi. Kwa sababu gani? Kutokana na zile pukushani pukushani zile. Nikamgonga mimi ukutani kwa bahati mbaya. Sio kwa makusudi, kwa bahati mbaya. Baada ya kumgonga ukutani nikatulia kidogo hivi. Nikaenda kumwangalia mwili wake, nikaanza kuona unaanza baridi fulani hivi linamjia, ni mtu ambaye tayari ashakufa siku nyingi.
Wewe utaalamu wa kujua mtu kafa wajafa umeujulia wapi ndugu yangu? Kuna watu wanazimia hata siku 4 5 hawajazinduka. Kwa hiyo mimi na wasiwasi alizimia tu, ila kwa sababu ya pupa pupa zako, presha zako, wenge zako, ukajua kwamba amekufa. Kwa sababu kwa nini hatutokee tokee sisi? Kwa nini tufanyie fanyie hizi figisu? Mimi nahisi kabisa hizi figisu figisu afu kama vile anatutisha. Wasiwasi wangu mimi ni kwamba yawezekana tulimzika akiwa amezimia. Na kwa sababu tulimzika haraka haraka, tukafikia haraka haraka pale, na ile baridi ya usiku hadi ilivyompiga, labda akazinduka. Baada ya kuzinduka ndio hivyo tena akajitoa, anatutishia. Kwa sababu gani? Kama kweli ingekuwa Namwasi haonekani nyumbani kwao, mjomba wake asingekuacha. Yaani hivyo alivyokugusagusa ziko kupiga piga hivyo, kama kweli angekuwa kapotea, hajaonekana alipo, asingekuacha. Kwa historia ninavyomfahamu mimi yule, asingekuacha. Kwa hiyo kama vile naona kama kuna mchezo, labda kama ametokea anatutishatisha, kama anatutikisa tikisa kututishatisha tu basi, lakini sidhani kama alikufa.
Alafu mimi unajua kuna kitu mimi nakisi. Unajua kutokana na historia ya mjomba wake alivyokuwa mafia, mzee wa Kosovo yule wanamuita sijui nini. Yule yani kweli wamenipiga, lakini yule asingeniacha vile, wangenitoboa toboa visu kama alivyofanyaga kipindi kile. Mimi nisema kuna mchezo fulani hivi tunachezea ili si tuje upepo.
Mimi ndo ninavyokuwa nahisi hivyo. Sasa cha kufanya kabla hajachukua maamuzi yoyote, ni heri tungeenda kule porini kule tukahakikishe, je, ule mwili upo au haupo. Tukiukuta au tusipoukuta ndio tujue cha kufanya. Lakini sisi kwa maamuzi saa hizi, kumbe tunatishiwa tishiwa tu amani, tunaikoa tu vitu ambavyo sio na nini na nini, kumbe mtu akufa nini, naanza kuogopa bure. Kwa cha msingi ni heri tuenzetu sisi tukahakikishe tujue inakuwaje.
Kwa hiyo wenzetu. Basi twende.
Sasa hivi hatuwezi kwenda saa hizi, bado mapema. Cha msingi tusubirie mida iende, ndio twende usiku usiku tukahakikisha. Saa hizi bado mapema sana. Bana, umati upo bwana.
Afu kumbe ulifikia vibaya kiganja. Si wewe uliachia mkono, uliachia juu kabisa, uone kama tatizo lilikuwa ile. Ili jambo zito. Zito kweli kweli. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba huyu mtu labda hajafa. Lakini kafa. Si yule pale tumemwona yupo pale. Sasa kama yupo, ili jambo linatokea kwa sababu gani? Naanza kupata picha kwamba labda kuna sasa kuna bana, ya tatizo kubwa hili bana.
Nisikilize bwana, nisikilize bwana. Ndio maana kwambiaje? Mimi na mashaka na kile kiganja kile. Mashaka yangu makubwa hapo kwenye kile kiganja. Yawezekana basi kwa sababu kile kiganja tumekiacha kakasirika.
Hasa atakasirika vipi? Yaani kumwacha kiganja vile bahati mbaya tumefikia vibaya ndo akasirike. Yaani maiti nakasirika vipi sasa? Wangapi wanafia mapolini kule, wanafia mabaharini, hawatokee ndugu zao. Sisi kusahau kiganja ndo tutokee. Ili jambo ni zito na kwa akili zetu hatuwezi kulitatua.
Sikiliza. Hiki kibiliti ndo tunamaliza ushahidi pale. Kila kitu kinakuwa kinaishia hapa. Tunachoma moto kabisa.
Sawa, nipe kuchoma hapa sio swala. Kwa sababu mimi ninachoangalia ni hata kama tukichoma tutajinasua vipi kwenye haya matatizo. Kwa sababu naona kabisa hali sio nzuri, hali ni tete, hali inazidi kutishia amani. Sawa? Ngoja tuchome, lakini hii sidhani kama itakuwa solution ya mambo.
Mambo vipi watazamaji wetu, naitwa Nasrin Vitalis Mgema. Tunawakaribisha kuangalia filamu yetu inayoitwa Maiti kupitia Kiwango Media Film inayopatikana YouTube. Usisahau kusubscribe.